Wanamjua Umar ni nani. Umar anamwambia Mtume, nakupenda wewe kuliko ninavyokipenda chochote ila nafsi yangu. Kwenye nafsi yangu hapo najipenda mwenyewe zaidi kuliko ninavyokupenda wewe, kwa sababu ukija moto naungua mimi na unaungua wewe, siwezi kuanza kupangusa kwako. Tatoa kwanza moto unaoniunguza mimi, halafu ndo nikuangalie wewe. Mishale miwili, mmoja unakuja kwangu, mmoja kwako, nitakwepa kwanza, halafu ndio nikusukume wewe. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu alivyowaambia watu nini? Mtume, nakupenda wewe kuliko ninavyokipenda chochote ila nafsi yangu. Mtume alimwambia hapana Umar, la ya Umar, Umar, bado imani bado haijakamilika kwako. Kama unanipenda kuliko babako, kuliko mamako, kuliko mke wako, kuliko watoto wako, kuliko vyako vyote, ila bado nafsi yako unaipenda zaidi kuliko unavyonipenda mimi, bado hujafikia kwenye level inayotakiwa. Umar akajikagua, akajikuta yeye ni Umar wawili walio ndani ya Umar mmoja. Kajikuta Umar ibn al-Khattab kabla ya kusilimu kwake hajapata mafunzo ya Mtume alikuwaje, na Umar baada ya kusilimu kwake alivyopata mafunzo ya Mtume alikuwaje. Akajikuta hao ni Umar wawili walio ndani ya Umar mmoja. Umar wa kabla ya Uislamu mwingine na Umar ya baada ya Uislamu mwingine. Kilichomfanyisha Umar awe hivi sasa hivi ni nini? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipogundua hilo akaomba, hivi sasa Mtume, wewe unapendeza zaidi kuliko chochote, hata nafsi yako. Mtume alimwambiaje? Alana ya Umar, sasa ndio umeonja ile ladha ya imani, umeelewa maana ya kumpenda Mtume Umar. Ndugu zangu, tuko hapa sisi tuna maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuna ya kwetu. Ni kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi? Kama bado tujikague, tuongeze dozi, kama alivyokuwa Umar alipofika pale akajikagua akaongeza dozi, halafu akasema sasa anta ya Rasulallah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min kulli shay'in hatta nafsi, nakupenda sasa hivi Mtume kuliko chochote, hata ninavyoipenda nafsi yangu inasubiri kwanza. Aliambiwaje? Alana ya Umar, mimi na wewe tunaacha yetu tunakuja hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko tayari pale ambapo lipo jambo linalomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, halafu hilo tulipe kipaumbele kuliko tunavyoapa kipaumbele yale ya kwetu. Huko ndio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mtu akiwa na hayo mambo matatu hupata kwa sababu ya mambo hayo ladha ya iman. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam wawe wanapendeza kuliko chochote. Huyu ndio Mtume tuliyemkusanyia hapa, tulimkusanyikia hapa. Kama tunataka kupata imani, imani ambayo ndiyo sababu itakayotufanyisha tuishi maisha mazuri ya kidunia, lakini pia tuende tukaishi peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Jambo la kwanza la kutufikisha kwenye imani hiyo ni nini? Ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuliko chochote. Taasi ilaha wa anta tazumu hubbahu, yani unamuasi Allah subhana huku ukidai kumpenda Mtume. Hadha la amri fil qiyasi badiu, jambo hili na apa katika vipimo vya akili ni jambo geni. Kwa sababu gani? Lau kana hubbuka sadiqa la ata'tahu, mapenzi yako ya Mtume yangekuwa ni ya kweli, ungefuata na kutii anachokisema. Tujikague sasa, ni vitu vingapi Mtume anatuelekeza tufanye, halafu mimi na wewe hatufanyi? Ndio mapenzi gani hayo? Hadha la amri fil qiyasi badiu law kana hubbuka sadiqa la ata'tahu innal muhibba liman ahabba muti'u. Dakika ni chache ili nifike ninapopataka kutua, turejee mimi na wewe katika kitabu chetu mashuhuri, kitabu kikubwa.
Walau kutiba bimidadin min adh-dhahabi lama udda alkatibu musrifan, hata kama kitabu hicho kingeandikwa kwa wino wa dhahabu, tusingemwambia yule mwandishi, hapa tena umenozea, unaandika kwa dhahabu kama hakuna wino. Kitabu kimoja kikubwa sana. Tuangalie volume ya kwanza, nitumie lugha hii, juzu ya kwanza katika kitabu chetu mashuhuri Al-Mabadi'ul Fiqhiyya, kikubwa, Mabadi'ul Fiqhiyya, juzu ya kwanza, kilichoandikwa na Al-Ustadh Al-Fadhil Umar ibn Abdul Jabbar alipo Muindonesia, alipokuwa akieleza maana ya neno ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, alisema, halafu akafikia mahala akasema hivi hapa kwenye ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, alisema wayajibu ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibu, sio khiari, yajibu sio ombi, yajibu ta'atuhu, inalazimika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam fima amar, katika yale aliyoyaamrisha. Moja hilo. Mbili, watasdiquhu, na kumsadikisha kwamba yeye ni mkweli, fima akhbar, katika yale aliyoyaeleza. Na katika jumla ya aliyoyaeleza, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa Muislamu wa kweli, nafiyul kamali, hawezi kuwa Muislamu wa kweli yoyote kati yenu mpaka mimi Muhammad niwe ninapendeza kwake kuliko nini? Kuliko anavyopenda wanawe. Ada ya shule haijakamilika, kuna jambo linamhusu Muhammad. Uko tayari kutoa kwenye jambo la Muhammad au unamtelekeza na kupeleka shule wanao kwanza? Min walidihi, wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wanasi ajma'in, na watu wote, kuliko mkeo. Uko tayari kutii la Mtume Muhammad kabla ya kupeleka kitenge nyumbani? Haya ndiyo aliyoyasema, watasdiquhu fima akhbar, ni mkweli Mtume katika aliyoyaeleza. Katika jumla aliyoeleza, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Ili upate ladha ya iman unatakiwa an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Mtume awe anapendeza zaidi kwako kuliko chochote. Kule wayajibu ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wazajar, na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na akayakemea. Kuna mangapi? Mtume anasema tusigombane, mimi na wewe tunagombana kila siku. Mtume anasema tuheshimiane, mimi na wewe tunavunjiana heshima kila siku. Mtume anasema tuthaminiane, mimi na wewe. So tuko wapi sisi na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kama kweli tunampenda Mtume ni lazima mambo matatu: taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Ndugu Waislam, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kumfuata ndicho tunachozungumzia usiku huu wa leo. Tumpende Mtume mapenzi ya kweli, tusibipi. Usiwe unapenda juu juu, penda kweli. Na desturi ya mtu anayependa hutii kile anachokipenda. Naam, sara taifu man ahwa faarraqani walhubbu ya'taridu alladhati bilalami. Anasema msemaji mwenye hikma, naam, ndio wananambia umekesha sijui nini. Sara taifu man ahwa faarraqani, kimepita kivuli cha yule ninayempenda kikanikesheza, kikaninyang'anya usingizi. Walhubbu ya'taridu alladhati bilalami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shika habibi.
Alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.